Yes, kama unavyoshuhudia tumekutana na Love, Love mwenye shepu yake mjini, Love mwenye
Ila Roja wewe ni mnafiki.
Unafiki gani tena Love?
Huo ni unafiki.
Ah, sio unafiki jamaa, sina kupa maua yako je? Au hutaki nikupe maua yako Love?
Love mwenye shepu yangu ya surgery.
Umeshafanya surgery na wewe?
Nimefanya surgery. Kila mtu akaenda kwenye surgery anachagua.
Umefanya surgery gani?
Mimi nimetaka niongezewe tumbo, sio nipunguzwe.
Maana hii mpya tena mjini. Wenzako unafanya surgery ya shape, wewe unafanya surgery tena ya tumbo.
Ah, kila mtu anachagua, kuna wa kuongezewa, wa kupunguzwa. Mimi nimechagua kuongezewa.
Sema umedamshi. Nimependa makeup. Anaanza kucheka mwenyewe tena.
Kaka mwandishi ni mnafiki huyu.
Ah, nimependa makeup. Mimi makeup. Hii namba ngapi?
Na uzuri unachangia.
Ah, okay. Na uzuri kumbe unachangia.
Yeah.
Sio makeup.
So makeup ndo nilivyo.
Okay. Umefanya lakini makeup, si ndio?
Sijafanya makeup.
Wewe unafanyaga makeup lakini sometimes.
Sifanyagi makeup.
Kwa nini?
Mimi ni mzuri. Natural kama mali asili yani.
Bwana bwana bwana.
Chuku chuku.
Leo tumekutana warehouse, na kikubwa kabisa kilichokuleta ni kuhusiana na show mpya. I mean show ilikuwepo muda mrefu lakini pia inaendelezwa. Hivi wewe unatoka mara kwa mara, yani wewe unatoka labda out kujispoil kidogo na washikaji?
Of course. Natokaga.
Okay. Na mara kwa mara.
Ndio.
Unatoka kwa maana kwamba kuenjoy ama bana unapenda tu kutoka?
Natoka kuenjoy, unapenda kutoka pia. So, yani kutoka ni it depends, umetoka na marafiki, umetoka peke yako. Ukitoka peke yako umetoka kuenjoy kwa nafsi yako. Ukitoka na marafiki, umetoka kuenjoy na marafiki.
Okay.
Yes.
Lakini simu zingine ambazo pia ukipigiwaga zile za ghafla utoki lakini, si ndio?
It depends. Kama nina muda nitatoka, kama sina umenikosa.
Unatumiaga muda gani kujiandaa? Like kama labda umepata invitation kutoka kwa washikaji zako, unatumia muda gani kujiandaa? Labda nywele kidogo nini?
It depends na hiyo siku. Unaweza ukatumia dakika 5, inategemea pia hiyo sehemu unaenda ina umuhimu kwa kiasi gani.
Okay.
Dili ya hela, dakika 2. Unaoga, unavaa haraka haraka kama roboti.
Lakini asilimia kubwa Love mimi sijawahi kukuonaga una zile hairstyle ambazo pia kama wakina Lisa, mara last time nakumbuka Lisa nimeona amenyoa kipara. Sijawahi kukuona. Hivi una pisi ngapi za wigi?
A couple of pieces of wigs. Na sukaga pia mimi nina nywele zangu natural tu ndefu. Siku nitapost natural hair zangu.
Okay. Na una mara nyingi hizi wigi unanunuaga shilingi ngapi shilingi ngapi? Maana tunasikiaga mara nyingi, nakumbuka last time nilifanya interview na Nai, anaambia amenunua wigi la milioni 10, si milioni 9 ile. Wewe kwa kawaida kabisa tuseme Love, wigi wewe unanunua bei gani?
Milioni 80.
Ah, sasa Love mnaanza kutudanganya tena bwana.
Ah, sie kanunua la milioni 10, langu milioni 80.
Hiyo milioni 80 ile?
Eh.
Sio ile la kupiga piga hivi lile.
Kituliza ubongo. Wewe toka tumesoma hapo umeona nikituliza ubongo.
Milioni 80 kwa yani umelichukulia wapi?
Kwa Masai Dabit.
La China ile au la wapi?
Utajua kama la China, la Brazilian, Pakistani, Indonesia, Thailand, nenda kamuulize Dabit.
Bwana bwana umejipata Mambo jua kali haya.
Vibaya mno. Ah, tunatamba mjini.
Hongereni, nakumbuka nilifanya interview na Lisa akasema sasa hivi jua kali pale wote mna magari.
Yeah.
Una drive?
Ne.
Una gari gani sasa hivi?
Hamzakanuni.com.
Unaanza kanuni.com?
Hamza Kanuni unaijua?
Nilikutana na story moja, unajua kama unavyojua sisi mara nyingi huwa tunazunguka zunguka vijiweni kule na nini. Akaniambia mara mbona yule jua nani yule Love Jua Kali mara nyingi anaongoza sana kupanda bodaboda.
It depends unataka kwenda wapi. So kama mtu unatakiwa uwahi sehemu, why not take a boda?
Okay.
Unafika unawahi. Kuna sehemu nyingine watu wanaacha magari barabarani wanachukua boda. Boda ni usafiri kama usafiri mwingine. Hao wanaonisema mimi kabla yangu nao pia walikuwa wanapanda boda boda. Mimi boda nitapanda as long as nafika sehemu ninayotaka kwenda. Napanda ndugu yangu.
Okay.
Akijitokeza mtu akani bless na dream car, nachukua pia.
Haijalishi aina gani ya gari.
Haijalishi.
IST nini, twende kazi.
Jeep, Range kajisemea Chino, Mercedes, BMW zote tunachukua.
Lakini wewe dream car yako ni ipi?
Jeep Cherokee.
Lisa anacheka.
Lazima acheke.
Hai, imebidi tu nije. Why Roger?
Lisa dream car yake ilikuwa highest.
Why no?
Amepata highest.
Unaona sasa huyu mnafiki wako huyu.
Ah, wewe Roger ndo ulianzisha haya mambo yote.
Hapana, sio mimi nilikuuliza.
Nilikwambia watu wamekusifia umenunua gari. Then baada ya hapo mimi nikaenda nikaposti kwamba bana umenunua gari.
Why did you post? Why did you post my dream car?
Maana kuna kununua gari na kununua dream car.
Eh.
Shangazi, umenunua nini?
Jamani, ni usafiri tu kutoka hapa kwenda pale.
Chombo cha usafiri guys.
Mambo ya dream car umenizalilisha sana.
Ameyakuza.
We Lisa, mnafiki wako ni huyu.
Mimi ndo nilikwambia uandike.
Umeyakuza sana.
Huyu hapa. We umemwambiaje mwenzako? Amesema kuna kununua gari na kununua nini?
Na kununua dream car.
Chombo cha usafiri.
Wewe uliandika kwamba Lisa kanunua dream car.
Ehe, chombo cha usafiri.
Kwanza alafu unaendaje nyumbani?
Mimi naondoka na dream car yetu.
Ipi?
Hii hapa.
Sahau ndugu yangu, kwa heri.
Dream car tunayo na tunatamba nayo Roja. Tuingie zetu kwenye dream car. Kwa hiyo
Love, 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 love.
cut. Tunaingia kwenye dream car. Cut.
Love ndo unaondoka jamani.
Tunapanda dream car, mmetuona?
Kwani Lisa huyu anaenda wapi?
Sijajua.
Nyumbani kwake.
Ah, huyu ana nyumba nyumbani kwake. Wewe unaenda wapi?
Tunaishi wote.
Wewe unaishi wapi?
Naishi kwa Lisa. Lisa ameniadapt. Lisa ameniadapt.
Lisa, huoni kama gari imeshuka?
Yaani nitafanyaje? Undugu hazina yetu.
Tuache na dream car yetu. Tufunge mikanda msanii wangu.
Ngoja nimwashie taa msanii.
Mimi kuna muda naenda kama meneja wa Lisa. Tufunge
Ah.
Huyu ni meneja jamani.
mikanda msanii wangu.
Chawa kama chawa wana.
Yes. Saizi ni meneja wa Lisa, tuko kwenye dream car. Tuacheni. Kikubwa tunafika nyumbani.
Mashallah.
Amin.
Mkoba humo umebeba nini?
Lavu utashuka pale kwenye taa.
Kuna mchuzi wa kumpa msanii wangu.
Mchuzi? Mchuzi gani tena?
Mpunga. Wewe unafikiri msanii anaondokaje nyumbani?
Ah.
Meneja lazima nizingatie.
Ah, kumbe humo umebeba begi sio?
Ehe.
Kumbe jua kali sasa hivi ni mwendo wa begi tu.
Wewe unaona nywele za milioni 80. Tuko vizuri.
Na uzuri unachangia.
Of course.
Sema mashallah we mzuri.
Of course.
Sio kitoto.
Wewe umewahi kuona product ya Tanga yote mbovu? Eh?
Hivi juzi wakati una clip yako ilitembea kwenye mitandao, umeonekana like unasema Jay-Z sio type yako.
Yeah, wote sio type zangu.
Wewe type yako ni mwanaume namna gani?
Anayepumua.
Sasa hivi uko single au kwenye mahusiano?
Ana mahusiano.
Ukiniona
Ana mahusiano?
Ndio.
Lisa na wewe mbea eh?
Anayo. Mpenzi wake sema sio Mtanzania, akai nchini.
Najuta na kutoa kwenye lebo.
Wewe.
Huyu kesho namtoa kwenye lebo. Meneja nishamtoa kwenye lebo yangu.
Kumbe hauna mbongo, hautaki kudate wa bongo wewe.
Guys.
Sasa sio mbaya tukamjua shemeji yetu.
Roja tunakushukuru, endeleeni kusubscribe in Dashishi's Voice, kusubscribe Carrymastory TV, kusubscribe.
Umesema nini? Kusa.
Tupate viewers. Tunapatikana pia Instagram kupitia Carrymastory. Goodbye.
Hivi uwazi kwenda gym labda kufanya mazoezi upungue?
Nimekwambia nimefanya surgery ya kuongeza tumbo, gym naenda kufanya nini?
Sasa si labda upunguze labda.
Nipunguze nini?
Love mazoezi yake ni ya kuongezeka sio kupungua.
Kwa hiyo huyu ndo mtu wa kwanza anafanya mazoezi afa anaongezeka.
Ya kuongeza, sio ya kupunguza.
Yaani mazoezi yake ya kuongeza, yeye anaongeza hapunguzi.
Kuna dili nataka wewe upewe la endorsement ya gym. Uende gym ufanye mazoezi pale na nini, utapokea hiyo hela?
Napokea, sinafanya mazoezi. Kwani kufanya mazoezi ndo kupungua?
Kuna makampuni yanataka kupiga deal na wewe. Wewe unachaji shilingi ngapi?
Tofautisha kupungua na kufanya mazoezi.
Wewe unachaji shilingi ngapi kwenye endorsement?
It depends.
Maana Love nakumbuka mara nani la Lisa mara mwisho ameniambia anachukua mpaka milioni 8, milioni 10.
Inategemea na mtu anavyokuja ndivyo tunavyompokea.
Ah.
Ukija na milioni 100, uwezo ukaniambia unataka nikupromotie range, nikwambia 30,000 au 3,000. Sio kweli.
Haya bwana, mimi niwache na dream car yenu.
Emtoa unafiki hapa.
Unafiki utakuua, bye.
Embu tumpandishie kioo huyu baba.
Ah, watu na dream car yao.
Of course, kikubwa kufika nyumbani.
Mmejipata jua kali. Itabidi niongee na Lamata vizuri na mimi.
Akupe simu.
Anipe simu na mimi nipate dream car ya IST.
Acha basi tuwahi wapenzi wetu.
Tuna ndoa.
Ah, basi sawa. Ka dream car. Emu shoot kwanza dream car tuione.
Wewe.
Ah, wewe hapana bwana.
Shoot ya dream car tuone. Watu wana jua kali jamani, wanaondoka Lisa na Love na dream car yao. Jamani, dream car inaondoka ya jua kali.
Bwana wewe ni mnafiki.
Ah, Lamata umejipata mama.
Roja.
Watoto wa Lamata wanaondoka.
Alafu cameraman hataki kukata.
Ah! Oyo inaondoka.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.